Yeah.
Come on.
Give the Lord a praise. Appreciate the Lord.
Oh,
God is here. We thank you, Lord.
Mungu yuko hapa.
We thank you, Jesus.
Tunakushukuru Bwana.
We see Jesus.
Tunakushukuru Yesu. Tunamwona Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Give the Lord a man of praise.
Haleluya. Patie Bwana makofi.
Oh, we singing.
Hey, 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 hey. Hey.
So
Ndiye Bwana ana mambo.
God bless you. Hallelujah, hallelujah.
Mungu awabariki. Haleluya.
Amen. Shetani hawezi kustahimili ibada hii. Hallelujah. Akina Robin hawezi kustahimili ibada hii.
Yes, sir.
Hii ibada ni akina Daudi.
Yes, sir.
Hii ibada ni kwa ajili ya faraja kwa akina Yusufu. Akina Robin, Methodisti, Baptisti hawezi kustahimili ibada hii.
Hallelujah. Yes, sir. Come on, come on, come on, come on.
Hallelujah. Oh, give the Lord a man of praise.
Patie Bwana makofi ya sifa.
Amen. We are here, we thank you, God.
Tuko hapa kumshukuru Mungu.
We are here, we thank you, Lord.
Tunakushukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say, church say, hallelujah.
Tunasema, tunasema haleluya.
Give the Lord a man of praise.
Patie Bwana Yesu makofi ya sifa.
Never great thing.
Mwamshe jirani yako.
Welcome to Inspiration Seven Thunder.
Karibisha kwenye uamsho wa ngurumo saba.
Hallelujah.
Ngurumo saba.
We come to pass.
Umetimia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Behalf of my sister Rose,
Kwa niaba ya mke wake dada Rosi, wasalimuni kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
we salute in the name of Jesus Christ. Amen. Are you happy this morning?
Amina. Mnao furaha asubuhi ya leo?
Are you happy this morning?
Mnao furaha asubuhi ya leo?
Ah, we thank you, God.
Tunakushukuru Mungu.
Appreciate you, Brother Elijah.
Tunamfurahi ndugu yetu Elia. Yes.
Song leader Church Nguni.
Songila kiongozi wa nyimbo katika kanisa la Nguni.
Not song leader Church Nguni.
Sio kanisa, sio mwimbishaji wa kanisa la Nguni.
Song leader from heaven.
Kiongozi wa nyimbo kutoka mbinguni.
God bless you.
Mungu akubariki.
Appreciate you. I love you.
Tunakufurahia. Nakupenda.
Amen. Welcome.
Karibu.
Welcome, brother.
Karibu ndugu.
Welcome, sister.
Karibu dada.
Amen. Amen. I have a little greeting.
Amina, nazo salamu zangu chache.
Amen. From the message preached Brother Coleman,
Amina. Na salamu zangu chache kutoka kwa ujumbe uliohubiriwa na ndugu Coleman.
Joseph perfection.
Ukamilifu wa Yusufu.
Are you happy, Joseph perfection?
Mnafurahia ukamilifu wa Yusufu?
Fold me, Joseph perfection.
Ndugu mikono mitano, ukamilifu wa Yusufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Brother Coleman said, Amen.
Coleman anasema, amina.
Who do you say this?
Mnasema huyu ni nani?
Yes, sir.
Naam Bwana.
Joseph Spirit filled church.
Yusufu, kanisa lililojazwa na Roho Mtakatifu.
Seven thunder, seven future, seven eyes.
Ngurumo saba, sifa saba, macho saba.
Thank you, God, for seven eyes so it can see all the devils.
Asante Mungu kwa ajili ya macho saba, kwamba ninaweza kuyaona mapepo yote.
Haya mapepo yote unaweza kuyafanya nini?
Kuyaona.
Yote unaweza ukayaona. Kwa kuwa mtu mkamilifu, haya mapepo yote unaweza kuyafanya nini?
Amen. Kuyaona.
Thank you, God.
Asante Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Praise God. Hallelujah. The seven messenger,
Haleluya. Mungu asifiwe. Wajumbe saba, nyota saba, taa saba.
seven stars, seven lamps. Hallelujah.
Haleluya.
7 7 7 7 7 7.
Saba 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 saba.
Who is going to stop it?
Nani anaweza kuzuia hiyo saba saba?
Nani anaweza akaizuia hiyo? Seven color, seven rainbow, seven messages, seven color, seven church age.
Oh, no sir. Rangi saba, rangi saba za mvua. Nyakati saba za kanisa, wajumbe saba, nani anaweza kuzuia?
Hallelujah. Ni nani anaweza akaizuia hiyo?
Oh, no sir.
Done being spoken from the foundation of the world.
Imekwisha kunena tangu kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu.
Impossible to stop the church of the living God.
Haiwezekani kuzuia hilo kanisa la Mungu aliye hai.
The church is the moving.
Kanisa linasonga mbele.
Face future.
Kutoka kwenye imani hadi maarifa, linasonga mbele.
Moving. Hallelujah. Pattern.
Haleluya, kwenye kiasi.
Brother Love.
Hadi upendano ndugu.
Hallelujah.
Haleluya.
At the bright age.
Hadi kwenye wakati wa biharusi.
Moving and capstone.
Linasongea mbele hata kufikia kwenye jiwe la kifuniko.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say. Somebody say.
Tunasema amina. Tunasema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Church member say.
Sha.
Akina Ruben now, the church member. Hallelujah.
Amen. Amen.
The church is moving, brother. Oh, hallelujah.
Kanisa linasonga mbele ndugu.
The movie is the of the bride.
Msogeo wa bibi harusi.
Amen. The bride has the lady still.
Bibi harusi yuko imara.
Yaani bibi harusi ni imara kuliko vitu vyote. Yaani hakuna kitu chochote katika wakati kilicho imara kama bibi harusi. Kanisa sio imara kama bibi harusi. Kanisa laweza kinywa chake. Na nasema kanisa ni kinywa chao wenyewe, lakini bibi harusi ni imara kuliko vitu vyote. Hallelujah.
Hallelujah.
Okay.
Sema.
Now she's come to here plus.
Sasa ameitwa kukaa mahali pake.
Oh, and the devil now it.
Na shetani anajua.
Bibi harusi ameitwa kukaa hapa karibu na mumewe.
Yes sir. Yes sir.
Bibi harusi ameitwa kuwa karibu na mumewe.
Mumewe.
Mke, ukimwona mke umemwona mume, ukimwona mume umemwona nani? Mke. Kwa hiyo bibi harusi alivyo hapa na mume yuko hapa.
Yes sir. Amen.
Give me Lord Bwana praise.
Pigia Bwana makofi ya sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay. Until the time that his word come.
Hata wakati neno lake lilipomjia akimzungumzia Yusufu,
Check about Joseph. And Joseph word was perfection.
na neno la Yusufu lilikuwa ni ukamilifu.
Just read Genesis chapter 41.
Soma Mwanzo 41.
You will see the adoption and the serum and the ring.
Utaona kule kufanya mwana mwenye mamlaka na ile karamu na kule kuvikwa pete ama ya muhuri.
Pete inawakilisha agano.
Amen.
Bibi harusi ana pete ya agano.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Lakini ukimtazama bibi harusi anaweza kuwa na vidole vitupu havina. Lakini nataka nikwambie bibi harusi ana pete.
Amen.
Kinachotambulisha bibi harusi ni nini? Pete.
Amina.
Kinachotambulisha mchumba ni nini? Ni pete. Kinachotambulisha mke aliolewa ni nini?
Amen.
Ni pete.
Pete.
Hallelujah.
Amen.
Give me Lord one praise.
Patia Bwana sifa.
Joseph was the type of the adoption.
Yusufu alikuwa ni mfano wa kufanya mwana mwenye mamlaka,
And his brother bowed down his chief.
na watoto na ndugu zake waliuinamia mganda wake.
Na leo si hawataki kusujudu.
Amen.
Kuna saa watapiga. You must chief. Ni lazima watakuja piga nini? Brother, usiogope.
Magoti kwa mganda.
Watakuja. You must come.
Usujudie mganda. Oh.
You must come.
Lazima waje.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen. And they will bow at your feet
Oh, amina, amina. Nao watakuja kukuinamia ama kukusujudia.
until the time his word comes.
Hata wakati neno lake lilipomjia,
The word of the Lord tried him.
neno la Bwana lilimjaribu.
Joseph was the word, see.
Yusufu alikuwa ni neno, unaona?
Bride is the word, see.
Bibi harusi naye ni neno, unaona?
My name Holy Spirit.
Jina langu ni Roho Mtakatifu, unaona?
Word is perfection.
Neno ni ukamilifu.
Joseph perfection.
Ukamilifu wa Yusufu.
Bride perfection.
Bibi harusi ni mkamilifu.
Bride is what?
Bibi harusi ni neno.
What is God?
Na neno ni Mungu.
What is God?
Na neno ni Mungu.
God is the Elohim.
Mungu Elohim.
Elohim is what?
Elohim ni neno.
Hallelujah. Give me Lord what a praise.
Amen. Patia Bwana makofi ya sifa.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Wow, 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 wow.
Hallelujah, hallelujah.
Oh, hey.
Seven rambo coat
Vazi la rangi saba.
and the type of the seven spirits.
Mfano wa roho saba.
Joseph bride today.
Yusufu akiwa bibi harusi leo, kama bibi harusi leo.
Bibi harusi wa leo ana lile vazi la rembo la rangi saba.
Naam.
Na hili koti la rangi saba ni seven thunder.
Ngurumo saba.
Say amen.
Sema amina.
Somebody say
Mtu sema amina.
hallelujah.
Hallelujah.
Okay.
Sema.
Bride is Second Peter chapter 4, chapter 1, verse 4 to 37.
Yes sir. Amen. Petro wa pili 4 1 1 4 hadi 7.
Until the church come upon the bride in the true baptism of the Holy Ghost.
Hata upendo uje juu ya bibi harusi katika ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu.
The bride will be tried by the word in the seven times.
Oh my, bibi harusi atajaribiwa kwa neno mara saba.
Until church comes, you watch, you will be tried by the faith.
Hata jiwe la kifuniko la upendo lifike neno lake. Utajaribiwa kwa imani.
By all the fallen of the faith are read.
Oh, wengi Wenye imani tayari maelfu.
He said,
Alisema hilo.
seven thunder give faith.
Ngurumo saba zitatoa imani.
They are walking away.
Kunao wakakimbia.
This is true, brother.
Haleluya. Hiyo ni kweli ndugu.
This is true.
Hii ni kweli ndugu.
Watu hawa wabeba jumbe hawaamini first seal kwamba ngurumo saba zitatoa imani kwa ajili ya kunyakuliwa.
Muhuri wa kwanza. Amen. Hallelujah.
Hawaamini.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo ukitamka hivyo run.
Wanakimbia.
Lakini tukiangalia kwenye muhuri wa kwanza, Biblia inasema kwenye muhuri wa kwanza kuna kifungu na kisahau jina lake.
Amen.
Anasema ngurumo saba zitatoa imani kwa bibi harusi kwa ajili ya kunyakuliwa.
Hallelujah.
This is Branham.
Huyu ni Branham.
This is thundering.
Zinanguruma.
This is thundering.
Zinanguruma.
Kwa hiyo wakisikia habari ya hizi the thundering, I walk.
Hallelujah. Wanakimbia. Amen. Wow.
Walk away. Oh, I night gone nowhere.
Wanaondoka. Hawaendi popote.
Brother, they are already shake away.
Ndugu. Tayari wamekuja kuputishiwa chini.
Yaani kweli ingia kwenye six seal. I salute the seven thunder.
Na wasalimu kwa salamu ya ngurumo saba. Aya.
Wote watainamisha vichwa wapi?
Amen. Hallelujah.
Hakuna atakaye kuunga mkono hata huyo.
Hey. Mmoja.
Ila bibi harusi atasema amen. Na akisema amen, watu wanamgeukia, kesho wanamtenga.
Amen. Oh, wonderful Jesus. Glory.
Wacha wanitenge.
Yes, sir.
They couldn't even wait for future yet.
Hata wasingeweza kungojea kufikia hapo kwenye nguvu.
But they couldn't receive the seven thunder give face for rapture and grace.
Wasingeweza kustahimili hiyo inayosema kwamba ngurumo saba zitapeana imani kwa ajili ya neema unyakuo.
Na leo hawawezi kustahimili. Na mpaka kesho hawatafanya nini?
Hatastahimili.
Lakini ni ujumbe wa Branham.
Amen.
Huu ni ujumbe wa nani?
Amen.
Mlete mchungaji wako na mimi nimuonyeshe nukuu kwenye ujumbe wa muhuri wa kwanza. Mlete huyo anayepinga, nimlete hapa tuangalie hicho kitu ni kweli.
Yes, sir.
Tuangalie hicho kitu ni nini?
Kweli?
Na unapoacha kuleta neno na roho, Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe.
Yes, sir. Amen.
Unapoacha kuleta neno na nini?
Na roho pamoja.
Branham ananena, alipokuja kwa Wapentekoste alikuta roho. Akajua shida yao ni nini? Ni roho, hawana neno.
Ndio.
Akaleta neno na roho vikaenda pamoja.
Yes, sir.
Na leo wahubiri wanaoleta neno na roho hawapendwi.
Yes, sir.
Shetani anachimba makaburi ya kuwafukia.
Glory.
Sifukiwi, sizikwi. We never dead.
Siwezi kufa.
I am life of Jesus Christ. I go to rapture.
Ninao uhai wa Yesu Kristo. Ngurumo.
This is the thundering.
Nina nguruma. Oh, glory.
You get it, brother?
Nimepata ndugu.
Church member, you get it?
Wafuasi wa kanisa mnalipata hili?
Akina Ruben mmelipata?
Basi praise God. Amen.
Akina Ruben wamelipata?
Amen. Hallelujah.
Okay.
Glory.
Oh, my.
Vema.
So the bride Joseph will be tried. Oh, sorry.
Hilo
Nilikuwa nimelisoma hili. Nimesoma hili. Okay. Israel and the church.
ujumbe
Paragraph 24, paragraph 155.
Israeli na kanisa. Kifungu cha 155.
155.
Amen.
Now look at the churches today.
Sasa angalia makanisa leo.
Churches today.
Angalia katika makanisa leo.
What is the spiritual state?
Tazama ule upande wa kiroho.
The Lord is, Jesus is the church today.
Yesu Kristo yuko, Bwana Yesu Kristo yuko kanisani leo.
Brother, kwenye haya makanisa tumepewa kazi ya kumcheki.
Amen.
Niwafungue macho. Kama mchungaji haleti neno na roho, Yesu hayuko.
Yes sir.
Hata hapa wala wapi hapa, kama neno na roho havileti, Yesu afanye nini?
Hayupo.
Hakuna kulificha, hakuna kuogopa Wakorintho, hakuna sijui watakula kwao, wasinipa hata na maji.
Amen. Amen.
Unapofika kusema kweli, tufanye nini?
Sema kweli.
Hukumu wote katika nyumba ya nani?
Wa Mungu. Amen. Amen. Yes sir.
Niwanukulie kitu fulani. Branham ananena, wahubiri wengi wanajua kusugua matairi.
Amen. Amen.
Unajua kusugua nini?
Matairi.
Unajua kuosha nini?
Gari.
Bodi.
Bodi.
Unajua kusugua tairi? Acha masengenyo. Vaa kama ndugu. Yule kupiga msasa. Lakini hapa kuna nini? Hakuna spaki.
Ya hakuna moto.
Hakuna petroli. Petroli inawakilisha roho.
Amen.
Petroli inawakilisha nini?
Roho.
Hakuna petroli na spaki. Spaki ni neno ya kufanya vyote viungane, connect, alafu gari ifanye nini?
Wake jini.
G.
Amen. Hallelujah.
I Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
I Holy Spirit.
Mimi ni Roho Mtakatifu.
I Holy Spirit.
Mimi ni Roho Mtakatifu.
Sasa ukienda kwa wasugua matairi
Haiwaki. Ya kusukuma.
wiki, mwezi, kutoka mwaka wa 80 mpaka mwaka wa 2025 ni kusugua tairi kwa nguvu zaidi.
Leo
Nukuza kusugua tairi. Hii ndio tumeikimbia Laodikia.
ndio.
Amina.
Hii ndio tumeikimbia nini?
Amen. Laodikia.
Mgonjwa wao ukipeleka mgonjwa wako hospitalini, kidonda kimeshafunga, daktari anamfungua, anamsugua, anamfunga tena. Hutaona daktari ni kichaa.
Kichaa.
Ndio wahubiri wa message walivyo.
Amen. Yes, amen.
Na ndio maana Laodikia haki za nini? Efeso ni roho ya ufahamu.
Amina.
Hakuna haja ya kusugua matairi.
No, sir.
Jitambulishe mwenyewe na neno. Simama mahali pako mwenyewe na neno.
Glory.
Hata usipoitika amina, nyasi zinapiga makofi.
Yes, sir.
Usiposhangilia, matawi ya miti yanapigia makofi.
Hey.
Usiposema ame, mawe yanapigana yenyewe huku nje. Ki, ki.
Yes, sir. Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu bado hapati nini?
Glory. Amen.
Sitafuti kuongeza marafiki, natafuta kupoteza marafiki.
Yes, sir.
Inabidi nisimame mwenyewe kama Yesu alivyosimama mwenyewe.
Amina.
Alitoka mbinguni na ujumbe wake, hakuna aliyemkubali kwa sababu alikuwa anatembea kwenye mbingu yake. Na bibi harusi ametoka mbinguni, ana ujumbe wake, na inabidi ajikung'ute na asimame mwenyewe. We stand still.
Tunasimama imara.
Hallelujah. Glory.
Okay. So together.
Amen.
I'm going to rapture. Nina dakika chache napiga parapanda hapa.
Hallelujah.
Nina mtu namuita hapa.
Amen. Wow.
Naona naimba ibada yake ananiambia umemaliza nukuu zangu.
Hallelujah.
Mzee nisamehe tu leo. Kwa leo nisamehe.
Yes, sir. Amen.
Ule mpiga kinanda amuondoa wazimu wote wa mapepo.
Oh,
Naam, naam.
Na Mungu ambariki mpiga kinanda.
amen.
Wonderful.
Sasa hapa inabidi tuchukue guruneti zile za kimbingu, yaliyoko karibu yapate mawe ya kutosha, yasirudi tena.
Amen. Amen. Wonderful Jesus.
Okay.
Amen. Sema.
Nilikuwa kwenye hii. The Lord Jesus in his church today.
Yesu Kristo yuko katika kanisa lake leo.
See that not me.
Unaona hilo sio mimi.
It is the Lord Jesus.
Ni Yesu Kristo.
I'm a praise God.
Mungu asifiwe.
The Lord Jesus is the church today.
Yesu Kristo yuko kanisani kwake leo.
He is hated by all the offspring.
Naye anachukiwa na ndugu zake.
Yusufu alichukiwa na nani?
Ndugu zake.
Nabii anasema Yesu aliuawa na watu gani?
Ndugu zake.
Wa kidini, wa kiroho. Nabii anasema jambo lile lile walilolifanya ndilo wanalolitenda leo. Hata leo wana kikao kwa ajili yako.
Yes, sir. Ndio.
Usijali wala kufa ufi. Huyo ameshakufa mahali pake.
Hallelujah.
Hawana kaburi la kukuzika. Huyo alishaenda kaburini kwa ajili yako.
Amen.
Shetani akiletea mauti namwambia una hasara.
Amen.
Kuna aliyekufa badala yangu.
Amen.
Yaani una hasara wewe. Yaani umepotea njia. Najua ukishamwambia hata kurudia tena.
Amen. Hallelujah.
He hated by Reuben.
Bwana.
Alichukiwa na Rubeni.
Na leo akina Reuben wananichukia mimi, sio wewe.
Ndio. Ndio.
Na wewe kama ni Roho Mtakatifu, Reuben anakuchukia.
Oh, glory. Amen.
This is the thundering.
Hii ni ngurumo.
Sio wasioamini huko. Reuben watoto wa baba huyo.
Moja.
You get it, brother?
Glory.
Huyu ni nabii.
Umepata ndugu.
Akinena katika ujumbe wa kanisa la Israeli. Coleman ananukuu nukuu. Hii mimi kwangu inanifaa kwa siku ya leo.
Yes, sir.
Yaani najisikia wa kiungu.
Amen.
Yaani najisikia wa kiungu, siwezi kukuambia.
Yes, sir.
And all rest of them, amen.
Na wote wakamchukia. Amen.
And they had Joseph see.
Nao walimchukia Yusufu, unaona?
There is the message of God.
Hata hivyo wako kwenye ujumbe ndugu.
But they had the perfection, don't like it.
Bali wanachukia ukamilifu, hawautaki, unaona?
Hawataki hizo ngurumo saba.
Amen.
Hawataki hizo huduma tano. Wako kwenye ujumbe, nabii ananena. This is a picture. This word is fulfilled.
Na siku ya leo maandiko haya yametimia. Amen.
You see, Yusufu unalifurahia hili?
Haleluya, mnaona? Yes sir.
Wewe sio Rubeni, wewe ni Yusufu, unalifurahia hili?
Yes. Amen.
Mungu ana faraja kwa Yusufu.
Amina.
Mungu hana faraja kwa Rubeni, kwa sababu Rubeni lazima atamkamata Yusufu amuuze vipande 30.
Ndio. Hallelujah. Yes sir. Ah.
Oh, we thank you God.
Yes sir. Asante Mungu.
We thank you Jesus.
Asante Yesu.
Lazima Rubeni atamuuza Yusufu vipande vingapi?
30 vya fedha.
Hili kwake alimbariki. Linambariki Yusufu. Wangapi Yusufu hapa siku ya leo?
Wow, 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 wow.
Naenda kumaliza sasa jambo.
Amen.
Nichika hapa namaliza habari za yule ndugu, nampotezea muda. Ngoja kidogo.
Amen.
Amen. Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because the seven thunders expose them.
Ni kwa sababu ngurumo saba zinawafichua ama zinawafunua.
Ni kifuniko. Ngurumo saba, yani ikifika mahali umefunika jambo lina, yani ikinguruma.
Yes sir.
Yani ikinguruma. Kwa hiyo watu wanachukia ngurumo saba kwa sababu zinafunua mapepo yote ya Second Timothy
Mapepo wa Timotheo wa pili.
yenye mfano wa maua. Haleluya! Wasugua matairi, wapiga msasa gari lipya, hawana spark, hawana plug, hawana Roho Mtakatifu.
Yes sir. Yes sir. Amen.
Hawezi kuleta Roho Mtakatifu na neno kwa pamoja.
Hallelujah.
Na Roho Mtakatifu huwezi ukamleta kama una neno la majira.
Amen.
Roho Mtakatifu utamleta wakati ukiwa na neno la majira yako.
Yes sir. Yes sir. Glory Amen.
Ndio maana Yesu alimleta Roho na neno, akasema Isaya 60, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenipaka mafuta kuwafungua wagonjwa na kuwatangazia mateka uhuru wa kufunguliwa kwao.
Yes sir. Ndio. Ndio.
Akasema leo maandiko haya yametimia.
Yep, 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 yep.
Na bibi harusi ili alete neno lazima awe wakati huu. Akishakuwa wakati huu, angalia neno linalomhusu, ndipo Roho anaweza kuja alitie mafuta.
Yes sir. Amen.
This is thundering.
Zinanguruma. Amen. Yes sir.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh yeah.
Naam.
Oh yeah, yes sir.
Yeah, naam Bwana.
Yes sir, amen. See. Just exactly.
Amina Bwana. Kihalisia kabisa.
Made fun of.
Akidhihakiwa.
Called him funny everywhere.
Akiitwa mshupavu kila mahali.
Will it has to be?
Haina budi kuwa hivyo.
Here is the antitype.
Huu hapa ni mfano.
Here the shadow of it.
Hicho hapo kilikuwa ni kivuli.
Joseph is shadow of it.
Yusufu alikuwa ni kivuli.
You say, Brother Branham, if you are received the Holy Spirit,
Mnasema ndugu Branham kwamba ndugu Branham, nikimpata Roho Mtakatifu
they will laugh. They all laugh at me.
eti wote watanicheka?
Will if you didn't
Vema, kama wasipofanya hivyo haujampokea.
receive amen. Yes.
Yes, naam Bwana.
Ukisema ni Roho Mtakatifu lazima wakucheke.
Yes sir.
Na ndio maana tukiimba, who are you?
Amen.
Who are you?
I am the Holy Spirit.
Who are you? Who are you?
I am.
Who are you?
I am.
Who are you?
I am the Holy Spirit.
Who are you?
I am.
Who are you?
I am.
Who are you?
I am the Holy Spirit.
Kwa hiyo lazima wakucheke.
Amen.
Mzee, ninaimba dakika 2.
Yo my God.
Wacha nialipua mapepo kwanza yalodikia.
Glory.
Ngurumo saba zinanipa kuyaona mapepo yote. This is Branham.
Huyu ni Branham.
This is Branham.
Huyu ni Branham.
Yes. Oh God, thank you for preaching, Brother Branham.
Wow, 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 wow. Oh, asante kwa ajili ya mahubiri ya ndugu Branham.
Okay.
Amen.
Joseph is the shadow of it. Say, okay, sorry.
The sir.
We of you didn't.
Vema, kama wasipokucheka basi haukumpokea.
Therefore, if they didn't laugh at you,
Ndiposa wasipokucheka
okay, you didn't receive it then.
basi hujampokea.
Na kitu watu wa Sisili na Laodikia hawataki kuitwa Roho Mtakatifu ni kwa sababu wanaogopa kuchekwa na ndugu wengine.
Ndio.
Nanyosha faili. Mimi sisugui msasa, sisugui tairi, naleta roho na neno kwa pamoja bila kupinda.
Yes sir. Yes sir.
Jaba barikiwe. Atakapokuja Roho, Yesu alisema atawafunulia neno na kuwapasha habari ya mambo.
Yajayo.
Ngurumo saba zina kazi gani? Ngurumo saba zina kazi
Gani? Amen.
So together.
Tuko pamoja.
Cause they always laugh at this with the Holy Ghost.
Maana mara zote watawacheka hao walio na Roho Mtakatifu.
Na ndio maana tunachekwa. Ngoja niimbe ule wimbo tena. Who are you?
I am.
Who are you?
I am.
Kwa hiyo sioni shida.
I am the Holy Spirit.
Huku kuna watu wanacheka sema eti ni roho. Mapepo yote ngurumo saba zimefanya nini? Yaani kile kifuniko ile ilipolia tu bam.
Nayafunua.
Mapepo yalianza kuonekanika ya meupe, meusi, ya kijani, ya
Yes sir. Yeah. Yes sir.
yakaonekanika, ya kifarisayo, ya kisadukayo, ya maherode, ya mapopo, ya wanawake, ya kila aina mapepo yote.
Yeah. Good.
Inavyolia tu pa mapepo yote wa. Ikilia pa mapepo yote wa. Pa face wa.
Imani.
Pa future wa. Pa knowledge wa.
Maarifa.
This is the thunders.
Inanguruma. Praise God, hallelujah. Amen.
I like that.
Thank you Jesus. Napenda hilo.
Laugh at this with the Holy Ghost.
Wanawacheka hao wenye Roho Mtakatifu.
Amen. Because they I call them hallelujah.
Oh, watawaita kina haleluya.
Na huko wanasemaga ni wao, na huko wanasema yale mapepo kwa sababu ngurumo saba zimenguruma, wanasemaga hao ni hallelujah. Na wao hapo ndio wanasema my name I Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Sit there.
Wanakaa pale wanaitwa wanajiita Roho Mtakatifu.
Sit there. My name is Holy Spirit.
Eti wanasema jina langu Roho Mtakatifu.
Ngurumo saba zimepiga pa. Kikawanika wa.
Amen.
And the staff.
Na kila upuuzi.
I'm a pet God see.
Mungu asifiwe, amina.
They carried the master Beelzebub.
Walimuita Bwana wetu Beelzebuli.
And then he has love.
Na bado hata hivyo alikuwa na upendo.
And love of the Father.
Upendo wa Baba.
Na wametuita kila jina baya. Wana watu walimuita Beelzebubu, wakamwita mpiga ramli, lakini alikuwa na upendo. Kwa nini alionyesha ni upendo? Na bibi harusi wamemuita kila jina baya. Wamemuita ngurumo saba, wamemuita Roho Mtakatifu, wamesema ujumbe wa New York, kila jina bado sisi tunawapenda.
Baya. Amen.
Tena nasikia kuwapenda.
Yes sir.
Nasikia kuwafanya nini?
Kuwapenda.
Natamani waache kazi ya kusugua tairi. Leo wakiingia huko hapo wakiifuata Mungu ataleta tu.
Amen.
Hao watu wawili watatu Elia anasema watakuja zaidi. Kwa mvuto wa tatu watakuja zaidi.
Amen.
Kwa hiyo zitakuwa live. Kwa mvuto wa tatu watakuja zaidi.
Yes. Ndio.
Okay.
Amen.
Now I say here.
Sasa anasema hapa.
Now if you are all watching that robe,
Sasa kama ukilichunguza hilo vazi,
his father gave him a coat of many colors.
baba yake alimpatia vazi lenye rangi nyingi.
Is that right?
Joho.
Now if you are all watching that robe without seam,
Sasa ukilitazama hilo joho bila kitongotongo,
which represented the Holy Spirit that I cover his being.
iliwakilisha Roho Mtakatifu aliyefunika utu wake.
Amen. And today, it is the Holy Spirit that covers the church.
Na leo ni Roho Mtakatifu anayelifunika kanisa, ama anayelistiri kanisa.
The robe of the many colors.
Ni joho la rangi nyingi.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Oh, praise God.
Oh, Mungu asifiwe.
Amen. You cannot have that robe and still be a Pentecost.
Amina, huwezi kuwa na hilo vazi na uendelee kuwa Mpentekoste kamwe.
Never! Kwa hiyo huwezi ukasema una roho alafu uamini ngurumo saba. Huwezi ukasema una roho alafu bado ubaki 66. Huwezi ukasema una roho bado ushikilie mambo yale ya Kipentekoste na yale mambo ya Waluteri na yale mambo ya Methodisti na ya Kikatoliki.
Amen. Sita.
Chungulia faili langu akaanza kuimba habari Yesu.
Ala, ala. Amen. Amen.
It is the Holy Spirit that covers the church.
Ni Roho Mtakatifu anayelisitiri ama aliyefunika kanisa.
The robe of many colors.
Joho la rangi nyingi.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
And you cannot have that robe and still be Pentecostal.
Na huwezi kuwa na hilo joho na uendelee kuwa Mpentekoste.
Aha, you've got to be over in Joseph perfection.
Ala Bwana, ya kupasa uje kwenye ukamilifu wa Yusufu.
The word of this day,
Siku neno la siku hii.
perfection adoption,
Ukifanya wenye mamlaka ukamilifu.
seven thunder, Holy Spirit, and go to rapture.
Ngurumo saba. Roho Mtakatifu. Na utakwenda kwenye unyakuo.
Hallelujah.
Haleluya.
I mean, you don't get the coat.
Huwezi pata hilo joho.
I mean, so come of Jacob,
Sasa songa, njoo wewe Yakobo.
perfection time.
Ni wakati wa ukamilifu.
Perfection time.
Ni wakati wa ukamilifu.
Joseph perfection.
Njoo kwenye ukamilifu wa Yusufu.
Bride perfection.
Bibi harusi ni mkamilifu.
Your season perfection.
Tuko katika majira ya ukamilifu.
Say amen.
Sema amina.
Church member say amen.
Watu wa kanisa sema amina.
Ruben say amen.
Amina. Oh my God.
But the finish little great.
Naposalimia salamu zangu. Amen.
Is the Holy Spirit that cover the church.
Ni Roho Mtakatifu ndiye aliyelifunika kanisa.
Na kama umefunikwa na kanisa ili huyu Roho Mtakatifu huyu ndiye amekufunika, utakuwa roho tu.
Amen.
Mapepo yote, yani zile ngurumo, mapepo yote yani hata ukijitahidi kufunga macho
Umefunua. Hayo hapo.
ndio yanakuwa yani kilia kilia kilia.
Inakuwa wazi ama
Mzee, si hivi tena nukuu nyingine moja naomba nisome. The robe of many colors,
kuna vazi la rangi nyingi.
and there are seven colors in the rainbow sea.
Kuna kunazo rangi saba katika pindo la mvua, upindo wa mvua.
And the seven perfection colors is the all color we have.
Na hizo rangi saba kamilifu ndizo rangi pekee tulizonazo.
And they are behind together making the rainbow.
Nazo zinaungamana pamoja kutengeneza ule upindo wa mvua.
And the rainbow in the Bible means a covenant.
Na upindo wa mvua kwenye Biblia inawakilisha agano.
Kwa hiyo watu wakitaka kuipata damu wanaipata kwenye ngurumo saba.
Saba.
Hakuna mahali pengine utaipata damu. Ndio maana wanaomba huko damu damu funika na hakuna kitu cho.
Haleluya.
Warubeni wananisikiliza lakini. And God made his covenant with Noah, no, for no more water but the fire of the next time.
Naye Mungu alifanya agano na Nuhu kwamba hakutakuwa na maji tena ila moto wakati uliofuata.
Sasa hivi tumeahidiwa moto. Kwa kama Mungu ameahidi moto utachoma hii dunia tulionayo sasa hivi. Je, kanisa halitakuwa moto?
Kweli kabisa.
God said fire, fire, fire.
Mungu tuma moto, moto, moto.
Watu wake wawe moto. Na yeye ni moto.
Moto.
Kuabudu ni moto. Ushirika ni moto.
Moto.
Kwa sababu tuko kwenye moto.
Moto.
Na Mungu ni moto ulao.
Amen.
Mungu si baridi.
Hallelujah.
Mungu si baridi.
Oh.
Mungu si mochari.
Amen.
Watu wanaoabudu kibaridi wako wapi? Mochari. Au ibada za mazishi.
Hallelujah.
Taabudu ibada za mazishi mpaka lini?
Hapo sasa. Amen. Hallelujah.
Na kitu naruka hapa. Brother, brother, brother.
Come on, come on, come on, come on.
Brother. Johnson anataka kunipiga ngumi ngoja kidogo.
Amen.
Namaliza hii moja.
Amina.
And here was standing there.
Na hapa alikuwa amesimama pale.
And the army, excuse me.
Kumradhi.
The first and the last.
Wa kwanza na wa mwisho.
He was looking upon the first and last.
Alikuwa akitazama yule wa kwanza na wa mwisho.
And ramble around here, head over the seven golden candlesticks.
Amen. Na upinde wa mvua juu ya kichwa chake na mkononi mwake alikuwa akishika kinara cha taa saba za dhahabu.
Rambo a covenant and the God made that Abraham, that Isaac, and that Christ, that the church by the baptism of the Holy Ghost.
Na upinde wa mvua uliwakilisha agano ambalo Mungu alifanya na Abraham na kupitia kwa Isaka na wengine kwa ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu.
Unajua alichokuwa anakifanya? Alikuwa wa kwanza hapa wenye imani. Jamani barikiwe.
Amen.
Ni wa mwisho hapa. Ni wa mwisho hapa upendo. Alafu ni wa kwanza upendo akitazama hao watu wenye hizi sifa saba. Jamani barikiwe. Sina muda wa kuzitaja. Naomba niziache kwa namna hiyo.
Amen.
Siku nyingine kija nitaanza hapa nilipoacha.
Yes, sorry.
Jamani barikiwe.
Amen.
Nikilichukua ili masaa matatu hayatatosha.
Yes, sir.
Nataka niueleze alikuwa kwanzaje? Alikuwa kwanza alipokuja katika kuumba, the beginning, pale mwanzo.
Amen.
Akawa wa mwisho Ufunuo wa Yohana. Sasa ni wa mwanzo hapa imani. Ngurumo saba ilipo nguruma alikuwa kwanza, pap, ilikuwa yeye. Alafu mwisho akatazama upendo.
Amen.
Amekuwa upendo, amekuwa wa kwanza tena hapa kutazama hizi sifa. Virtue, messenger,
Sifa saba. Wajumbe.
seven seal, seven thunder, seven church age, seven Daniel.
Mihuri saba. Ngurumo saba. Nyakati saba za kanisa. Majuma 70 ya Danieli.
Hallelujah. Kwa hiyo tukisema ni kukava masaa haya afanye nini? God bless you. Welcome Brother Johnson.
Amen. Mungu awabariki. Karibu ndugu Johnson.
So leaders, give me some Brother Johnson.
Amen.
Keyboard.